Kumwakilisha kwa namna ya kipekee Baba Paroko Padre James Mayuke, ambaye kimsingi katika maadhimisho makubwa haya kama paroko alipaswa aadhimishe misa hii ya kesho, lakini akajinyenyekeza akaniomba mimi nimwakilishe yeye, nimwakilishe pia na mwenzangu. Nami kwa moyo wa unyenyekevu natumai nimejitahidi kumwakilisha vizuri. Kwa pamoja tunasema asante, asante, asanteni sana. Neema hii ya Kristo mfufuka iwashukie, iwajalie baraka zaidi, ufufuko katika maisha yenu, matamanio yenu, kwenu nyie wenyewe, familia zenu, jamaa zenu na wapendwa wenu wote. Kristo mfufuka aonekane. Ninawashukuru kila mmoja na kuwapongeza pia kila kundi kwa namna ya kipekee. Hawa wanakwaya mimi wamenisurprise, nilikuwa nafikiri labda tumekodi kwaya kutoka sehemu nyingine. Kwa namna ya kipekee pia zawadi ambayo tumeipata kutoka kwa wale ambao wamezawadiwa ufufuko wa maisha mapya, watakatifu tulionao humu ndani ambao wametuzidi kwa utakatifu, hata wakifa leo wanaenda mbinguni, wabatizwa wao, wabatizwa pamoja na waliopokelewa, waimarishwa na wanandoa ambao wameongeza na sakramenti nyingine juu, wamebatizwa, wana komunio, wana kitubio, wana kipaimara, na leo wakasema na nyingine juu. Hongereni sana. Wabatizwa, waimarishwa, wamepewa nafasi. Nafikiri na wale pia wangepata nafasi, alafu yule mwenye sauti ya zege akatoa salamu. Wametabasamu tayari, salamu wameshapokea. Na kila aliyejaliwa kufika hapa na kupokea baraka hizi, waliohusika katika maandalizi yote haya, makatekista, wakatekumeni wenyewe, wahudumu wa hapa, watawa, viongozi mbalimbali, sadaka zenu mlizozitoa kufanikisha maadhimisho haya ambayo tumeadhimisha usiku na tunaendelea nayo. Mungu aendelee kuwabariki na kuwarudishia maradufu. Niwaombe tuiadhimishe, tuisherehekee Pasaka kama Wakristo, na kwa namna ya kipekee tuoneshe ule ukatoliki wetu kwamba katika yaliyo mema basi tuwe namba moja, tutaje katika yaliyo mema, katika maadili tudumishe amani, tusisherehekee kama wapagani, tusisherehekee kama wasiomjua Kristo, Tusije tukafungulia, kwa sababu tulifunga, sasa tunafungulia. Basi tupo katika kipindi cha huruma ya Mungu. Tumefikia Pasaka sio kwa mastahili yetu, ni huruma tu. Na Ijumaa Kuu tumeanza safari ya huruma ya Mungu siku 9 mfululizo. Usiache kusali huruma ya Mungu, usiache. Kama ulisahau kwamba huruma ya Mungu kwa namna ya kipekee inaanza Ijumaa Kuu, fidia zile siku zote, usiku wa leo au tunapoamka asubuhi, fidia. Usafiri pamoja katika huruma ya Mungu ina matunda mengi mazuri ya ufufuko. Kuna nia mbalimbali katika hizo siku 9 ambazo Kristo mwenyewe alifundisha kupitia kwa Mtakatifu Faustina, lakini pia unaruhusiwa kuongeza nia zako. Unataka nini kifufuke? Unataka nani afufuke kiroho, kiimani, kiuchumi, kimaendeleo, afya ya kimwili na kiroho? Tutumie fursa hii ya huruma ya Mungu. Basi kama tupo katika huruma ya Mungu, maadhimisho yetu yaakisi ile huruma ya Mungu kwamba tumefika ni kwa huruma na bado hatujafika. Dominika ya pili ya Pasaka ni sherehe kubwa ya huruma ya Mungu. Huo umeiona, uishuhudie, shiriki katika sala. Wale wanaoshiriki pamoja katika chumba cha sala mtandaoni, kuna ujumbe, tafakari nyingi, na tunasaidiana kusali. Kimsingi tusaidiane kila mmoja kwa nafasi yake kusogezana mbinguni. Basi tusaidiane kusogezana wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hata Pasaka na maadhimisho haya, furahi kiasi, kula kunywa kiasi, ili katika yote aonekane Kristo mfufuka. Hilo tu naomba muondoke nalo, muende nalo, tuliishi kwa pamoja, tusaidiane, mwisho tufike tuwe jeshi kubwa kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa zawadi zenu, nawapenda sana, ninawatakia Pasaka njema. Simama.
Awashukie na kukaa nanyi daima.